Mheshimiwa Rais Magufuli, hayati Magufuli, alikuwa kipenzi cha wengi. Hii inadhihirishwa na uwepo wa viongozi wakuu wa nchi na serikali na mashirika ya kikanda na kimataifa waliofika kumuaga, hasa ukizingatia majukumu mazito walionayo huko kwao, lakini pia nyakati hizi tulizo nazo ambapo kusafiri nje ya nchi si jambo rahisi wala jepesi, ila wamechukua uzito wa msiba huu na wamefika hapa kutufariji. Lakini kama mnavyojua, tuna idadi kubwa ya wageni ambao wamekuja kuungana nasi. Mliwaona wakisimamishwa mmoja mmoja, na kama alivyowataja Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika kwenu kaka zetu. Mmetugusa sana, mmetufariji sana na mmetupa heshima kubwa sana. Tutaukumbuka wema wenu huu siku zote. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji, sote kwa pamoja bila kujali vyeo, tofauti zetu za dini, kabila wala jinsia, tumekusanyika hapa kwa umoja wetu na mshikamano kumsindikiza mwenzetu ambaye katika kipindi chake cha urais alisimama kama Mtanzania kwanza na kuweka maslahi ya taifa mbele. Umati uliojitokeza hapa leo ilikuwa hivyo hivyo kwa Dar es Salaam, itakuwa hivyo hivyo kule Unguja na itakuwa hivyo hivyo kule Mwanza na Chato. Na huu ni ushahidi kwamba rais wetu alikuwa kipenzi cha watu. Nikisema niandike historia ya maisha yangu, siwezi kusahau mchango wa Mheshimiwa Rais Magufuli katika maisha yangu ya kisiasa. Daima nitamshukuru kwa imani kubwa kwangu na kwa wanawake wa Tanzania. Tukiandika historia ya usawa au uwiano wa kijinsia kwenye nyanja za siasa nchini, lazima Magufuli jina lake litakuwepo. Kupitia yeye, Tanzania ilipata mwanamke wa kwanza makamu wa rais na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafarijika kwa alinipa fursa ya kunionyesha uwezo wangu na kuwa wanawake tunaweza tukijengewa mazingira ya kufanya kazi kisawasawa. Inanipa faraja kwa takriban miaka 6 nilihudumu kama msaidizi wake wa kwanza na wa karibu. Kwa wengi, Rais Magufuli alionekana ni a no nonsense person. Ila kwa upande mwingine, Rais Magufuli alikuwa ni mcheshi na aliyependa utani sana. Mara nyingi kazi zikimpungukia huwa anatupigia wasaidizi wake, na anapokupigia na kuuliza mumeo yuko hapo au mkeo yuko hapo, nipe niongee naye. Na alikuwa anafanya utani mwingi sana. Hilo nalo lilitusogeza karibu zaidi na yeye na tukaweza kufanya kazi kwa karibu zaidi. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, Tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri. Kuna bango limeandikwa mwana mageuzi mahiri, ambao mimi nimesahau kuiweka hapa, na mtu asiye na makuu na mtumishi wa wote. Kwa takriban miaka 6 ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliongoza taifa hili, alijikita kwenye kujenga uchumi wa ndani unaotegemea mapato ya ndani, kusimamia rasilimali za taifa zifaidishe wananchi na kuziba mianya ya rushwa na upotevu wa mapato.